Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyhi wa rasulihi alkarim nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwa al-kiram al-afadhil as-saimun al-qaimun at-taluna likitabillah. Siku ya leo tumeanza muhula wa pili katika shule yetu na madrasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhana madrasa, mwezi wa Ramadhani ni madrasa na ni shule, na ina mihula mitatu. Muhula wa kwanza ni al-ashrul awwal, hii ndiyo term 1, na muhula wa pili ni al-ashru thani, ndiyo second term, na muhula wa tatu ni al-ashru thalithu, ni third term. Sasa jana ambaye ilikuwa ni siku ya 10 tumemaliza muhula wa kwanza, hivi tumeanza term 2. Je, huu muhula wa kwanza tuliomaliza tumepasi au tumefeli? Kupasi na kufeli ni kurudi katika subjects almawadu dirasiya allati tudrasu fi hadhihi alfatra. Tunarudi katika subject tulizosoma katika muhula wa kwanza. Subject ya kwanza ni subject inayoitwa madatu taqwallah, subject kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumepasi au tumefeli? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila binadamu anajiona, je, mi nimepasi subject hii? Na hii ndio ambayo very important subject ambayo ni ya taqwa Allahi tabaraka wa taala. Ucha Mungu uliokuwa nao unaupima kiasi gani? Subject ya pili ni hifdhu siyam, kuhifadhi ile saumu. Saumu umehifadhi vipi? Sasa mwenyewe jimakie, uone hii siyamu unavyojijua. 10 la mwisho ukiambiwa jitilie max, ingawa wajipenda zaidi, utajitilia max ngapi katika kufunga? Almadatu thalitha, subject ya tatu ni madatu alqiyam, ni subject ya kuswali tarawih, kusimama usiku. Man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Jimakie marking scheme uko nayo wewe mwenyewe. Wewe unaona ile tarawih ukijipa max out of 100 umpata ngapi? 20, 15, 70, 80, 90 au 100%. Hebu jimakie wewe mwenyewe ili siku ya kiyama tusione kwamba tumedhulumiwa jamaa, tusione kwamba sisi tumeonewa. Almadatu rabia, subject ya nne ni madatu tilawati kitabillahi alaziz, ni mada ya kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Alquranul Karim. Hebu jimakie wewe mwenyewe katika hii tamu iliyopita Quran una maksi mangapi? Allahu akbar. Almadatu alkhamisa, subject ya tano, as-sabr, subra. Ramadhani ni mwezi wa kufanya subra katika ibada, kufanya subra katika kujiepusha na maasi ya kufanya subra.
Katika mambo mazito yaliyokupata, hebu jipe max katika subra, pata ngapi? Almadatu sadisa, na subject ya sita ni madatu judi wal karam, ni subject ya kutoa na ukarimu na kukunjua mkono. Mpaka sasa jamaa, subhanallah, umepata ngapi katika kutoa? Ukijipa max tangu Ramadhani chungu mosi, Ramadhani 1 day 1 mpaka kufika ya 10, hebu jipe max katika kutoa na kusaidia. Alafu kuna baadhi ya mada, kuna baadhi ya masomo unachagua kama vile shule unachagua. Mfano somo la kwenda umra. Umra si kila mmoja ataka kwenda, lakini kuna wengine hatukwenda, hatuna uwezo, ingawa tutamani. Wale majinius walilahi alhamd wameweza kuingia katika somo hili na subject hii. Fadhal sheikhana, subject hii ya kwenda umra, hivi tunavyosema hivi sasa, wao wako katika umra, katika kumi la kwanza wao wako katika somo la umra katika maeneo matukufu. Ikiwa shule kuna masomo, kuna wengine waweza kufanya na wengine wasifanye, hili waambiwa liache, hili waweza kulifanya, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni somo la umra, na hilo ni somo la sita. Kisha na masomo mengine ambayo ni ya ziada, tusiende mbele zaidi. Kwa hivyo muhula wa kwanza tamu 1 ya Ramadhani tushamaliza, na kila mmoja angalie maksi yake mwenyewe kwa kujimakia, anaweza kupata katika subject hizi maksi mangapi. Subject ya kwanza takwa Allah, wewe mwenyewe jiwekee maksi mangapi unavyojijua. Subject ya pili, angalia asiyam, umeichunga swaumu kwa hali gani, jiwekee maksi mwenyewe. Subject ya tatu alqiyam, hebu jitilie max katika kusimama usiku wa Ramadhani. Subject nyingine as-sabr, subject nyingine aljud wal karam, subject nyingine tilawatu alkitab, tilawatu kitabillahi alaziz. Jitilie wewe mwenyewe max. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Subject muhimu sana pia ambayo hii ni lazima pia ni subject ya ad-du'a wa tadarru ila Allah azza wa jalla, dua na kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Hebu jiangalie unaweza kupewa maksi mangapi. Somo lililopita tulizungumzia masala ya dua kama vile mukaddima na introduction. Je, tangu Alhamisi mpaka leo tumeomba kiasi gani? Na ni dawa na ni tiba kubwa ambayo Muislamu atakiwa asighafilike nayo. Nakumbuka katika miji yetu hapa, mmoja katika wazee wasomi mashekhe, Sheikh Al-Allama Ustadh Harith bin Saleh Al-Maawi, ukitaja wanazuoni utampata ni mwanachuoni, ukitaja matabibu utampata ni tabibu, na ukitaja watu wa kheri utampata katika watu wa kheri Ustadh Harith. Katika tiba yake aliyokuwa akiifanya tangu alipokuwa huko alikokuwa visiwani Kizingitini bidhabt, kisha kaja kaishi Malindi, kisha kaja kaishi Mombasa mpaka mwisho maisha yake. Tiba yake subhanallah ilikuwa ni tiba Allah tabaraka wa taala amempa taufiki kubwa. Twasema hivi kwa sababu sisi tulioona mwisho mwisho tumeona watu wamekwenda India kwenda kutafuta matibabu mbalimbali, alafu waliporudi wakaona hakuna tofauti, bado wanahisi maradhi, bado hawajapata nafuu. Lakini kuna watu wakiwaambia mbona usiende kwa Ustadh Harith uone na yeye aweza kukuambia lipi. Ustadh Harith Allah amrahamu huko alipo, alikuwa mara kadhaa amewapa watu dawa waliotoka nje ya nchi, wakirudi na Allah akiweka taufiki wakipoa. Lakini lililonifanya nimtaje mwanachuoni huyu ni kwamba Alikuwa akikupa dawa, ukienda tumia kadhaa kadhaa kadhaa, alafu njoo tarehe fulani. Hiyo tarehe ikifika, ukirudi kwa Ustadh Harith, kabla hujamwambia waendelea vipi, waendelea vipi, yeye akuanza wewe, untumia dawa, umetumia dawa sawa sawa, nieleze umetumia dawa vipi. Ole wako ueleze, alafu uende kinyume na maagizo alivyokuagiza. Mara kadhaa akikwambia basi hatuwezi kuendelea, mambo yameisha, na watu kadhaa akimwambia sasa wewe huamini, nitakufanyaje? Unipa senti ngapi? Shika senti zako, nenda nazo, usiseme kwamba mimi nimekula senti zako. Hutaki kutumia dawa. Ndugu zangu Waislamu, sasa mwezi wa Ramadhani mwezi wa dua, na twasisitizwa sisi katika durus, katika vyombo vya habari, tumuombe Allah tabaraka wa taala. Tunazuiliwa na nini? Maimamu wanne isipokuwa Imamu Nasai wanaitwa ashabu sunan, Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na Nasai. Hawa watatu isipokuwa Imamu Nasai wamepokea hadithi kutoka kwa sahaba Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhu. Hudhaifa anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna a'jaza nnasi a'jazuhum bidduai wa inna abkhala nnasi abkhaluhum bisalam. Rawahu al-arba illa an-Nasai. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ajaza nnas, aliyeshindwa yuko nyuma lasti kabisa katika watu, ajazuhum ni yule ajazuhum bidua, ni yule mwenye kushindwa kuomba dua. Kwani dua ina uzito gani kumwomba Allah tabaraka wa taala? Ina uzito. Chembelecho lugha za leo, ukimwelekea Allah dakika 5 dakika 10 masiku matukufu kama haya, itakukosti kitu gani? Itakukosti nini? Kwa hivyo ukishindwa kuomba dua, basi Mtume asema wewe ndio wa mwisho, hutarajiwi tena kufaulu katika kitu chengine. Tunasema maneno haya labda katika sisi kuna watu, na si labda, tunajijua jamaa tulivyo sisi, kuchukua dakika 5 akasema hizi dakika 5 na mwelekea Allah tabaraka wa taala na udhu, adabu ya kuomba dua, na kuelekea kibla, adabu ya kuomba dua, na kumnyenyekea ni muombe Allah tabaraka wa taala. Kuna uwezekano, kuna watu wengi katika sisi hajawahi dua yake labda ni pale anaposwali akisema ihdina siratal mustaqim, basi hiyo ndiyo dua. Dua yake labda ni pale anaposwali qiyamu leili katika witr, Allahumma hdina fiman hadait, khalas. Lakini kuweka kikao special, kikao mahsus maalum, bado mpaka tamwani imepita, somo la dua ile subject ameandikiwa sufur, hakuna chochote ambacho yeye ameweka hasa akasema mimi nataka saa hizi ni wakati wa dua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kushindwa katika watu mambo ya kheri, mambo ya kufaulu, mambo ya kujiendeleza katika dunia yake na akhira, ajazuhum bidua, ni yule anayeshindwa kuomba dua, kwa sababu dua haina uzito wote. Kisha akasema wa abkhalun nasi, na mtu bakhili kuliko mabakhili wote, mchoyo kuliko wachoyo wote, abkhaluhum bisalam, ni bakhili wa salamu. Bakhili wa salamu. Tunakaa hapa alhamdulillah, sehemu tukufu, mahala pazuri, alhamdulillah, twajuana. Yule mzee naswali naye Masjidi Rahma Bakarani, na ile ndugu yangu taswali naye kule Rahma na namna hiyo, lakini wakutana naye mjini pale Bondeni, Marikiti, Mwembe Tayari, hata humsalimii. Lakini mtu akikuuliza, yule twajuana bwana, taswali naye Bakarani, mbona humpi salamu? Mtume sasa asema huyo ni bakhili sana. Na vile vile katika nukta hii nakumbuka inakuja vile vile katika ubakhili huo, ubakhili wa salamu kwa sababu ya mirengo. Huyu ni mrengo wangu, kwa hivyo nitamsalimia, salamu alaikum wa rahmatullah, vipi hali? Huyu si mrengo wangu, Kwa hivyo mimi simsalimii, ingawa namuona ni Muislamu, kijana amevaa mavazi ya Kiislamu, ana heshima ya Kiislamu, lakini si mrengo wangu, basi simpi salamu. Kwa nini? Wajua shekhe wetu na mwalimu wetu alitukalisha akatuambia, wamjua fulani ndio, na wanafunzi mwamjua fulani ndio, na mwamjua na yule fulani mwingine ndio. Mkiwaona hao msiwasalimie, waacheni. Na sisi tukasema sawa, tukachukua akili zetu tukampa yule ustadh, akaweka ndani ya sanduku na kabati akafungia, na ufunguo umepotea. Ubakhili wa salamu. Ndipo utaona vijana mashehe wetu na maulamaa na maduati, kijana mpita hivi hivi nini huyu, tusimsalimie, bakhili wewe. Kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi rawahu al-arba illa al-Imam an-Nasa'i fi sunani. Mabakhili ni hawa. Alafu faida kidogo, mabakhili katika Qur'ani na hadithi, mabakhili waliotaja waliotia fora ni mabakhili sambli nne. Hao ndio mabakhili wakubwa sana. Mmoja ni huyu wa nini? Salam, bakhili sana huyu. Bakhili mwingine imekuja katika hadithi, albakhilu bilma, bakhili wa maji. Bakhili, fanya bidii ikiwa unaweza kumpa mtu maji, fanya bidii usiingie hapo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu zama hizi Mtume akisema zama si hizi, ingawa ni umma akhiru zaman, lakini kila ukienda mbele mambo yabadilika. Zamani ilikuwa mtu aweza kupita Bakarani, Kisauni hapa, basi akabisha, salamu alaikum, wenyewe mpo? Aha, tukusaidie na nini? Saidieni maji ya kunwa. Watu walikuwa wakipewa maji ya kunwa, hawapewi maji ya kunwa. Utakwenda kuchukuliwa maji ya kunwa na glasi na jagi, utapewa maji ya kunwa. Hebu jaribu leo, anza na hapa hapa majumba karibu na Masjid Rahma ambayo maneno haya yasemwa sasa hivi. Uenda salamu alaikum, maji ya kunwa. Ah, maji ya kunwa. Huyu kuna kitu ankuja kuchunguza hapa. Maji, nani aombaye maji siku hizi? Akwambia njoo, maji ya kunwa. Waona haya maduka, hili duka lina friji, ukitaka maji moto haya, ukitaka maji baridi haya, ukitaka ya madonge yaliyotiwa katika vitu vinavyoitwa makula haya. Yani mtu atashangaa, kwa nini wewe muomba maji ya kunywa? Kwa nini? Siku hizi nani aombaye maji ya kunywa? Yamejaa haya katika mafriji. Sasa ukiendelea bila kuchunga, bila kuzingatia, utaingia katika ubakhili. Bakhili wangapi huyo? Wa pili. Bakhili wa tatu, albakhilu bilmal, ni bakhili wa mali. Na kutoa ni utajiri au ni moyo? Wallahi, kutoa ni moyo, si hadithi, lakini ina mafuhumu. Kichunguza chunguza yaingia katika mafuhumu ya baadhi ya nusus. Misikiti yetu hii ambayo leo tuko nayo alhamdulillah, saa ingine hufanywa mchango. Mchango ule ni wa kusaidia vijana wanaotusalisha tarawih, tuwape moyo, walilahi alhamd. Lakini mimi nimechunguza sana katika misikiti kadhaa, wallahi, na nyote mtaniunga mkono. Chunguza wenye kutoa sana kwa wingi ni watu madhaifu, watu wanyonge, watu hali zao nzito, watu chembelecho hawana mbele na nyuma. Hao ndio wanaotoa zaidi. Hatukatai kuna na watu alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala amewafungulia na wao hutoa, lakini wallahi tunawaombea hawa walionacho na kutoa. Kwa nini? Kwa sababu watu katika ngazi yao hiyo na katika hicho kipimo wangelikuwa wajitolea, hata wengine hawa wangelikuwa ni wakutilia pondo tu, ni wakushaliki shaliki. Lakini wenye kutoa ni watu ukiangalia shilingi 10, 20, mwingine mpaka saa ingine wataka kumwambia basi bwana wewe sasa watoa nini? Hebu acha, acha, enda ukaangalie kama utapata kimobile, wacha. Lakini ana moyo. Lakini wamuona fulani mashallah nazo, ana account 1, 2, 3, 4, ana account mpaka nje ya nchi. Lakini Allahu akbar, kutoa ni mgumu sana, mgumu sana. Allah tabaraka wa taala atupe moyo wa kutoa.
Huyo ni bakhili wa tatu. Bakhili wa nne amebakia mmoja, ambaye huyu ndio bakhili mbaya kabisa, khabithun min aslihi, kuanzia asili huyu ni bakhili, asipochunga mtu mbaya sana. Ni bakhili gani katika wanne waliobakia? Bakhili gani? Ambakia bakhili mmoja peke yake, bakhili wa salamu, bakhili wa maji, bakhili wa mali. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiruhu lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Ambakia bakhili mmoja, naye ni bakhili gani? Man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ni yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa hamswalii Mtume Muhammad mbakhili. Poleni sana kama nyinyi hapa, kama sisi ndio usulubu wa mashehe zetu walikuwa si kwamba, lakini wachangamsha hivyo kwambia kabisa kama nyinyi hapa mpo wangwana. Mara ngapi hapa nimesema Mtume Muhammad Mtume Muhammad, mimi peke yangu najisemea sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam, wewe waniangalia hivi hivi, bakhili si bakhili? Sasa wewe ukimfanyia bakhili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utamfanyia nani ukarimu? Yani huyo utakayemfanyia ukarimu amekupa lipi bora kuliko aliyokupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni kweli au si kweli? Bakhili. Na hata bakhili ya salamu, angalia khatiba panda juu ya mimbari Ijumaa hapa, hebu chunguza, salamu alaykum wa rahmatullah, watu wamwangalia hivi hivi mpaka kuadhiniwe. Baada ya kuadhiniwa, alafu khatibu asimame, innal hamdalillah, hakuna aliyemsalimia. Sehemu za Eldoret kule, si uzuri kutaja msikiti huo, lakini tulikwenda sisi wakati tuko Mahadi Kisauni Dawa, tukifika yule imamu hayuko, sijui vipi, basi katuambia basi toweni hutuba mtuswalishe. Tumeenda dawa, tumetumwa na al-Imam Sheikh Sirajur Rahman Nadawi. Basi yule mwenzangu akasimama, salamu alaykum wa rahmatullah. Watu kule mashallah, wa alaykum salam wa rahmatullah, hawatamki vizuri, lakini wajibu salamu, wajibu salamu. Alafu yule khatibu akaangalia vipi, akaambia mmoja, simama uadhini. Yule aliambiwa simama uadhini akamwambia wa alaykum salam, simama uadhini, wa alaykum salam. Tukajua hapa hamna kitu. Mmoja wetu akasimama akaadhini, kisha ndio yule khatibu akasimama akaendelea na hutuba. Lakini jambo ambalo nimeona jamani, ndugu zangu, mtu mwenye kusilimu ana mwezi ana mwaka kabla sisi hatujamuharibu, saa nyingine mazuri tumfanya, saa nyingine tuharibu. Mtu mwenye kusilimu, wallah, ukimsalimia kujibu salamu kuliko yule anayedai amezaliwa katika dini, anayedai kadha kadha, wallahi akujibu bikulli ikhlas, assalamu alaikum wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, vibaya vibaya, lakini atakujibu. Njoo huyu mashallah mwenye kujua mjuzi, assalamu alaikum, salam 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 salam, subhanallah, hadha bakhil. Haya, twende maudhui ni nini? Maudhui jamaa, tusitoke poleni, ni kwamba yule anayeshindwa kuomba dua ndiye aliyeshindwa zaidi, kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Hudhaifa iliyopokelewa na maimamu wanne, huyo ameshindwa kabisa. Jambo la pili katika muhadhara wa leo, katika kusisitiza na kuhimiza watu jamani, katika masala ya dua, usidhani kwamba dua jamani yaombwa kumwomba Allah tabaraka wa taala ukiwa na matatizo peke yake. Wajua kuna watu katika sisi hudhania ukimwona mtu yamuomba Allah, yamuomba Allah, chukua dakika 2, dakika 5, dakika 10. Si rahisi kupata mtu dakika 10 ameinua mikono, si rahisi. Mtume alitoka dhuhuri alipochanganya adhuhuri na alasri katika uwanja wa Arafa, hata gharubati shams, mpaka jua likazama na ameinua mikono mpaka kuzama jua, sallallahu alayhi, bila kusema nimechoka siwezi, sallallahu alayhi wasallam. Sisi hayo hatuwezi. Dakika 10 tu shamaliza kuswali swala, ukaswali baadia, kasoma labda Qur'an, Kisha ukasema wacha nimuombe Allah. Angalia mshale wa simu pale na robo, inshallah dakika 10 itakuwa na ngapi? Na 25. Muombe Allah tabaraka wa taala mpaka ukimaliza uone ushatosheka, alafu tena inua kichwa, angalia mshale uone kwamba umetumia dakika ngapi. Ajazu nas ajazuhum bidua, mwenye kushindwa kabisa katika mambo ya kheri ni yule mwenye kushindwa katika dua. Hivi sasa akabakia mtu baada ya swala hapa amuomba Allah tabaraka wa taala, tukatoka nje tutaka tuende naye. Kuna mmoja wetu aweza kurudi akasema bado yuwaomba dua tu, mimi nishamsikia bado yuwaomba dua. Wallahi yule bwana yaonyesha na matatizo. Dunia hii kuna watu matatizo, wana matatizo, hamuona mpaka sasa yuwaomba dua. Hakuna ambaye hamuhitaji Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha nas, watu wote, antumul fuqarau ila Allah, sote twamhitajia Allah tabaraka wa taala. Unacho huna, katikati, fakir muhtaj, nahtaji ila Allah subhanahu wa taala. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah tabaraka wa taala peke yake ndiyo tajiri mkwasi. Unaweza ukawa Allah amekufungulia alhamdulillah, riziki uko nayo, account alhamdulillah, biashara yaenda vizuri, lakini Allah tabaraka wa taala akakupa mtihani. Usione kuwa ushamaliza, una kila kitu, lakini la yamurru taamu fil hulqum, chakula hakipiti katika koo, na ukitaka kula chochote utakula, hakipiti mpaka kipitishwe kwa pipe. Watu sambli hayo wapo au hakuna? Jamaa, Allah tuwafu na tuondoshee, huwezi kula. Lakini maskini huyu asiyepata hata shilingi 100 kwa siku, hakuna ambacho hali. Sima number 1, wali, shawarma. Kuna tajira una shawarma ya katwa katwa na yachuruzika, rangi nzuri, lakini daktari amwambia licha ya kula usinuse wewe harufu ya shawarma. Sasa hiyo huona shawarma shawarma, Mombasa shawarma, watu wamevaa na t-shirt za yellow zimeandikwa, lakini subutu hali shawarma. Allah tabaraka wa taala marufuku kutumia chakula ambacho yeye mwenyewe akitamani. Ndugu zangu Waislamu, hii yatuonyesha kila mmoja atakiwa hali yoyote atakayekuwa nayo amuombe Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana kuna hadithi moja mashuhuri imepewa jina hasa na wanazuoni wa hadithi. Hadithi hii inaitwa hadithu nuzuli ilahi. Hadithu nuzuli ilahi ni hadithi iliyo na mambo matatu. Hadithi ya Abu Huraira muttafaqun alayhi, Imamu Bukhari na Muslim wamepokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yanzilu rabbuna ila samai dunya hina yabuka thuluthul akhir min al-layl, Mola wetu anashuka mpaka katika bingu la saba ambalo liko karibu na ardhi, kila usiku wa manane, saa 8, saa 9, saa 10, kila usiku. Hata usiku wa leo pia Allah tabaraka wa taala iwashuka, lakini kushuka kunakoambatamana na utukufu wake, si kama kushuka binadamu kutoka katika ndege wala parachuti wala rocket wala ngazi wala lifti, la, kushuka kwa al-ilahi, kushuka nuzulu rabbani tofauti, lakini ni kushuka yeye mwenyewe. Alafu auliza maswali mangapi? Matatu. La kwanza, man yaduuni fa astajiba la. La pili, man yasaluni fa utiya. La tatu, man yastaghfiruni fa aghfira la. Nani? Kawaida maswali sisi ya Kiislamu ya kisheria huwa ni mangapi? Matatu matatu. Sisi madrasa ndio huweka matano na kuendelea, lakini maswali matatu. Hata katika kaburi waulizwa man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk. Bas, haya mambo mengine tulikuwa tukiambiwa wama kitabuka wama imamuka wama ikhwanuka wama kiblatuka wama masjiduka wama qaryatuka. Haya mambo hayakuja katika hadithi ambazo ni sahihi, lakini mambo ni mangapi? Arrabb, annabi wa din, sulu thalatha hizo na mambo mengineyo. Ukisoma vitabu hivi mukhtasarat Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Mujaddid, utaona mambo haya yamezungumzwa. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anauliza, nani anayeniomba dua nimuitikie? Na watu wafanyaje? Sio kulala, afadhali kulala. Watu wakoroma, watu wakoroma. Na shasikia labda alam imemwamsha, lakini yeye yuendelea, lakini haoni kama ni muhimu haya mambo. Muhimu ni pishori iliyokuwa na kipande cha samaki, hiyo muhimu sana. Subhanallah, yani haya ya Allah matatu, yuko tayari ule wakati uondoke, lakini hayuko tayari pishori na katashingo, hayuko tayari vimpito, ajua saumu bwana bila namna gani jamaa? Kwani kweli, kusema ukweli kabisa, hiki chakula ni bora kuliko haya matatu? Kubaliwa dua na haja yako utimiziwe na ufutiwe madhambi, istighfar. Na mwezi huu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi imetajwa mara ngapi? Kwa hivyo hii hadithi ni hadithi ambayo yataka sisi tuzingatie sana, ndugu zangu Waislamu, tuzingatie sana, tuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala, na mwezi wa Ramadhani ukimalizika tuendelee kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Aljuzu al-akhir min hadha al-mawdhu, sehemu ya mwisho ambayo tupendelea ni atharu dua. Ushaomba, umejitahidi, umesikia, umeona, kwa nini na mimi nisimuombe Allah tabaraka wa taala? Kuna athari gani baada ya kuomba dua? Ma hiya al-atharu lati tatarattabu idha du'iya, wakati kushaomba kuna athari gani? Natija, matokeo, results ya dua ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam atutajia athari inayopatikaniwa baada ya mtu kuomba dua. Kuna athari gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam atutajia katika hadithi ya Imamu Tirmidhi, hadithi iliyotokamana na sahaba jina lake anaitwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, imamu ruqya min as-sahaba. Alikuwa ni raki, aliwahi kufanya ruqya kubwa ikafaulu kama tunavyosikia. Abu Sa'id Al-Khudri anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yad'u bida'watin, hakuna muislamu yoyote yad'u bida'watin, atakayeomba dua ya aina yoyote. Huko ni am na huko ni mutlaq, hatutaki twende huko sana, lakini yani kuonyesha muislamu usijidharau na usione hii dua, mimi ikiwa hata nyumba sina nitaombaje gari mfano. Mtume anasema dua ya aina yoyote, laisa fiha ithmun wala qati'atu rahim, bora hiyo dua isiwe na mambo mawili. Jambo la kwanza ithmun, dhambi. Waomba Allah tabaraka wa taala, lakini waomba jambo la dhambi. Ya Rabbi, nijalie ploti ya huyu bwana huyu dhaifu, nijalie hii plani yangu, na ninavyojua wakubwa walioko katika mambo ya mashamba nimpokonye, nijalie mara moja niipate. Hiyo ni ithmu, ni dhambi, haifai. Ya Rabbi, nijalie vijana, msichana fulani, mwanamke fulani nimpate kwa haramu. Hiyo ni ithmu, ni dhambi, na mambo mengine mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hilo usifanye. La pili, kati'atu rahimi, kukata kizazi. Ukiomba dua ya kukata kizazi, Allah tabaraka wa taala hataki dua hiyo wala hakubali. Kati'atu rahim, kama kusema ndugu yangu namna alivyonifanya na namna nilivyokasirika, na yeye ni ndugu yangu tu, toka nitoke. Ya Rabbi, nijalie ndugu yangu huyu hata akifa nisione maiti yake, na mimi nisikifa asione maiti yangu. Utakwenda kule kusuluhishiana akhira. Akhira kuna kusuluhishiana, kuna mambo mengine si wakati wake. Hiyo yaitwa kati'atu rahim, kufa kutozikana. Usiombe haya mawili, ithmun, dhambi, Qati'atu rahim, na kukata kizazi. Sikiliza Mtume anasema athari yake ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote dua yoyote aliyoiomba bora ameepuka haya mawili, illa a'tahu Allahu ihda thalathi, isipokuwa Allah atampa moja katika mambo matatu. Haya mambo matatu ndio yanaitwa athari dua, athari za dua. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imma ayuajjila lah, imma Allah tabaraka wa taala amtangulizie hii dua yake aione hapa duniani kabla hajakufa. Ayuajjila la da'awata, Allah muonyeshe kabisa, uliomba gari mpaka upate gari useme subhanallah, wallahi Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yani wewe mwenyewe kweli Allah samiu dua, Allah atakupa hapa hapa chochote ambacho utaomba. Allah anaweza akakupa hapa hapa ukapata mara moja, au hata kama kuchelewa, lakini kabla hujafa utapata. Hiyo ni athari ya kwanza. Athari ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema au yuajjil alayhi, au Allah kakucheleweshea, fayadakhirahu, amwekee akiba yauma alqiyama. Hii riwaya ya Tirmidhi, siku ya nini? Ya Kiyama. Umeomba dua, umeomba, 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 Allah tabaraka wa taala hajakupa, lakini amekuwekea utakwenda kupata siku gani? Siku ya Kiyama utakwenda kupata. Na wanazuoni mazuhad wenye ibada inayoitwa zuhudi, ambayo leo imepotea zaidi, zuhudi zilizoko ni sufia na khurafat, lakini wanazuoni wa zuhudi ya kisawasawa akina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akina Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya wa ghairuhuma min al-ulama, wanasema watu wengi watakapowekewa ile akiba siku ya Kiyama watatamani, ya Rabbi, natamani na yale ulionipa duniani ungeniwekea mimi mpaka siku ya Kiyama. Nani anayetamani hilo? Lakini kwa sababu zuhudi hatuna sisi. Nani anayetaka kuomba ya Rabbi nijalie maisha mazuri, Allah ampeleke Firdausil ala, amwambia utaishi hivi hivi, renti itakusumbua, ukifungiwa nyumba, vyombo vyako. Nani? Kila mmoja ataka hapa hapa, kila mmoja ataka hapa hapa. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan kisha wakina adhaban nar. Lakini hawa dunia wanasema tu rabbana atina fid dunya hawana cha hasanatan ije, sayiatan twende, khabithatan yetu, yote hayo. Lakini angalia Muislamu anayejua akhira, hata akiomba dunia hutaka yale ya dunia yawe ni hasanatan na akhira pia apate hasanatan, kwa sababu akhira pia kuna sayia, kwa sababu moto wa jahannam kwako ni mswiba, ni mswiba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema utawekewa wewe mpaka siku ya Kiyama. Athari ya ngapi hiyo? Athari ya pili. Athari ya tatu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema au yasrifa anhu sua mithla, au Allah tabaraka wa taala amuondoshee msiba, balaa, msukosuko, jambo ambalo ni zito lingempata, Allah tabaraka wa taala akakuondoshea. Umemwomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, maisha haya yalivyokuwa ni mazito, ya Rabbi, na kuomba hapa Bakarani nijalie nipate tuktuku mpya niende feri na Bakarani. Allah akijua wewe ukapewa tuktuku, basi subhanallah, utakuwa na maringo kweli kweli, utatia na ngoma na utapita mashehe wote. Ukiona Shekhe Bahero wewe wateremsha nini? Tupo jamaa, ajua utaharibika. Allah tabaraka wa taala asema la, wacha nimuondoshee balaa itakayokuja mbele. Balaa ni gani? Huyu bwana nimemwandikia atakuja kupata ugonjwa wa sukari au presha au wa moyo au kenza. Allah tabaraka wa taala atuepushe na wale waliopatwa na mtihani huu, iwe ni sababu ya kufaulu kusamehewa madhambi fi dunia al-akhirah. Allah tabaraka wa taala akasema, akuandikia ugonjwa huu utakuja mpaka ukatwe mguu wa kulia, iyadhan billah, ukatwe mguu wa kushoto, ukatwe na mikono. Na wewe uliomba tukutuku, Allah tabaraka wa taala aseme tukutuku sikupi, Lakini sukari hii hutokatwa kiungo chochote, utazikwa na viungo vyako vizima. Mwaonaje hilo jamaa? Upewe tukutuku alafu ukatwe miguu, kuna raha hapo? Utaipeleka vizuri? Manispaa atakuacha barabarani. Lakini binadamu huwa anaona afadhali kupewa, nipe mimi mwenyewe nitaona mbele mbele. Omba lililo na kheri na wewe. Hii ni athari ya tatu ndugu zangu Waislamu, ima upewe duniani au upewe akhira au hapa hapa. Na hii nakumbuka hadithi nyingine vile vile, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nadhani ni Sunan Abi Daud, katika hizi sunan, lakini sana ni Abi Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yaruddu alqadaa illa alqadar, hakuna kinachobadilisha kubadilisha, la yaruddu la yughayyir, hakuna kinachobadilisha qadar ulioandikiwa na Allah tabaraka wa taala isipokuwa ad-dua. Kama hayo maradhi Allah amekuandikia, lakini Allah hiyo qadar allaka dhalika alqadara bidua, ameambatanisha na dua. Namwandikia huyu mja wangu kifo chake kitakuwa barabarani, accident, Allah tuondoshe. Lakini akija kaniomba, ya Rabbi nisife accident, nitambadilishia. Siku moja uko barabarani ukaona jambo kama hilo, Allah tuhifadhi, ukaona accident, ajali mbovu, watu wamekufa, haijulikani kichwa na mkono na maguu, ukasema ya Rabbi, na mimi usinijalie siku yangu. Kumbe Allah alikuwa amekuandikia. Allah amesema akija akiniomba nitambadilishia. Atakufa nyumbani. Kufa nyumbani raha, lakini ufe vizuri. Au atakufa yuana chai, chai ikampalia. Raha usiraha, wanywa chai, chai ikakupalia pale pale, pia pia. Waonaje? Bado atakufa. Sikiza darsa Masjid Rahma Bakarani, akikaa kama mshipa pole pole hivi, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna. Mwatangaziwa yule fulani fulani, Allah tuhifadhi sote, ameondoka. Lakini ameondoka wapi? Raha au si raha? Kufaulu au si kufaulu? Hebu tuchukue fursa hii tuombe Allah hapa hapa, na tumefunga tuende vizuri. Mtakimbia nyote, nitabaki mimi na Sheikh Bahero peke yangu. Hata Ustadh Abdul Qadir ataacha na kamera. Subhanallah, la hawla wala quwwata. Lakini tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe husnul khatima. Kwa hivyo dua inabadilisha mazito. Huyu bwana kuna mambo fulani nimemwandikia hapati kabisa, maisha yake atakuwa nyumba za kuomba, atakodisha mpaka shindwe rent. Basi watu wamwambie njoo nikupe store na family kabisa. Lakini akaja kaniomba kuwa yeye maisha haya ni dhiki, hapati sitara, yeye na watu wake, mkewe na watoto, nitambadilisha, nitampa nyumba. Ukaja siku moja, ya Rabbi, maisha haya ninavyoyaona, ya Rabbi, na kuomba Allah tabaraka wa taala akubadilishia. Watu wote watashangaa, kiwanja hujui ilikuwaje kuwaje, kuna watu wamejenga hata hawajui wallahi kulifunguka namna gani, vipi kulifunguka, walikuwa hawana mahesabu kabisa, na Allah tabaraka wa taala akafanyaje? Akawafungulia, akawafungulia. Lianna duaa yaruddu alqadar, kwa sababu dua yabadilisha qadar. Na haya maneno yako katika Qur'an. Allah tabaraka wa taala anasema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah tabaraka wa taala anafuta analolitaka. Wanazuoni wanasema katika hayo ni kwamba ni ile qadar Allah tabaraka wa taala ameiambatanisha na nini? Ameambatanisha ukija ukiomba. Sasa labda sisi hapa kuna baadhi ya mambo yametulemea, na wallahi leo takriban hakuna asiyekuwa na hili, na kama hana hili lile, na kama hana lile kile, na kama hana kile vitu vile kabisa. Mahitaji au na mazito atakaya kuondoka sote, kwa sababu sisi ni fukara.
Twamhitajia Allah tabaraka wa taala labda baadhi ya mambo kulingamana na nususu hizi. Allah ameandika ukimuomba kuondoshee. Mimi na wewe twachelewa kuomba. Jifikirie, mimi na wewe twachelea kuomba, twachelewa kuomba. Hebu jamaa tuombeni. Tuna matatizo mangapi? Tuombeni, tuombe. Hii nukta ya kwanza katika athari dua ni kwamba Allah tabaraka wa taala na kujibu hapa hapa. Tunatoa mfano wa waja wa Allah tabaraka wa taala waliolipwa pale pale walipoomba. Athari ya kwanza, siku nyingine athari ya pili, athari ya tatu. Lakini hii ya kwanza kwa sababu ya wakati ni al-anbiya wa rusul, mitume na manabii. Mitume fulani ndani ya Qur'ani wameomba dua kadha wa kadha, zimesajiliwa na wakaitikiwa hapa hapa. Allah akawatangulizia. Wa kwanza ni Abul Bashar. Abul Bashar ni nani? Adam alayhi salam. Wakati alipoteleza akala katika mti aliyokataza na Allah tabaraka wa taala, kisha akaja akaona akajuta, akamuomba Allah tabaraka wa taala dua maarufu, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah tabaraka wa taala alimpa hapa, wamemwekea mpaka siku ya Kiyama. Alimjibu hapa hapa, alimjibu hapa hapa katika dunia. Adam alipomwelekea Allah tabaraka wa taala, Allah anasema thumma jitabah, kisha tukamteua Adam tukamfanya ni katika viumbe wetu na waja wetu watukufu. Fataba alayhi, kisha Allah tabaraka wa taala fataba alayhi, akakubali toba yake. Angalia, ameomba fa, lugha ya Kiarabu haikuchelewa. Allah tabaraka wa taala akampa athari ya kwanza. Abu Bashari thani Nuh alayhi salam, na yeye aliomba dua yake, Allah tabaraka wa taala akamkubalia, akamweka katika kategori ya athari ya kwanza. Aliomba dua gani? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat wala tazidi dhalimina illa tabara. Alimwomba Allah tabaraka wa taala, Allah akamweka katika kategori hii ya kwanza ya kupata hapa hapa. Wa Nuhan idh nada, na Nuhu wakati alipotuomba sisi, fastajabna lah wanajainahu wa ahla, tukamwokoa yeye na watu wake waliomwamini. Nuhu hapa hapa akafanyaje? Sasa sisi tunajifunza kwa nani jamaa? Tunajifunza kwa nani? Nuhu alayhi salam aliitikiwa. Tukija kwa Musa, tuache Ibrahim kwa sababu dua ya Musa iko yafanana karibu zaidi na ya Nuh. Na yeye alipofika mahala, subhanallah, Firauni sasa amemfika hapo, wasemavyo Waswahili, amemfika hapo. Alisemaje? Rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwal, wewe ndio uliyempa Firauni katika hii dunia ukampa mapambo. Angalia namna anavyoringa, namna anavyojigamba, namna lugha za leo anavyotamba huyo Firauni. Rabbana liyudhillu an sabilik. Angalia sasa wapoteza watu wasikuamini. Utmus, angamiza Firauni na wale ambao ni wapinzani. Ilitokea haikutokea? Lakini hizi dua mbili ingelikuwa ni binadamu zingetafsiriwa, anayeomba zingetafsiriwa tafsiri nyingine ambayo si tafsiri hii ya Allah. Allah ni mtukufu na anaambiwa kwa heshima, na hawa ni mitume. Angalia Nuh alayhi salam amwambia innaka intadharhum, ukiwaacha hawa makafiri wanaonipinga, shauri zako. Kama ni binadamu shauri zako yudhillu ibadak, lakini Mungu huwezi kumwambia shauri zako, huwezi kumwambia hivyo, lakini ni kwamba anamwambia watakuja, mimi na experience najua watakuja kupoteza waja wako. Na angalia Musa alayhi salam, yani ingelikuwa si Allah, ni kama kumwambia mtu, ungemwambia Firauni, yote haya mabaya ni wewe, Aliyempa mapambo zina ni nani? Aliyempa mali ni nani? Anayempa afya ni nani? Sasa ya nini kuniambia idhhaba ila firauna innahu tagha? Kwa nini uniambie hivyo? Na Allah anajua Firauna hatobadilika, lakini bado amwambia Musa na Harun, nendeni wawili kwa Firaun, waqula lahu qawlan, zungumzeni naye polepole, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Na Allah anajua. Yani hii yatufundisha sisi. Ukiangalia Nuhu miaka 950, ukiangalia Firauni nayo, ni kwamba tunapolingania watu wetu majumbani, mke, mtoto, ndugu yako, usichoke. Sisi mara mbili ukamwambia mara ya kwanza, ya pili, mara ya tatu, waachana naye. Mbona huyu ndugu yako mwambie? Nasema naye, namwambia hiyo, nasema naye, kumbe mara mbili tu, hujamaliza hata wiki. Nuhu miaka mingapi? 950. Kila aina, kila method, kila uslub. Subhanallah, sisi twachoka mapema, twachoka mapema sana. Lakini waliona natija yao katika athari ya kwanza ya dua. Ibrahim, tukiacha Musa, ameona athar dua nyingi, lakini tuchukue dua iliyoko katika surati Ibrahim na vile vile katika suratul Baqara, Rabbi ja'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Suratul Baqara, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu. Kule albalad na huku balada, alif na lam, kwingine hakuna alif na lam. Wanazuoni wa tafsiri akiwemo Al-Hafidh Ibn Kathir anasema pale aliposema Rabbi ja'al hadha balada, wanazuoni wa tafsiri wanasema hapa Maka ilikuwa haijakuwa na majumba, ilikuwa haijakuwa na nini, bado haujakuwa mji. Na pale aliposema Rabbi ja'al hadhal balada kwa alif na lam, kuna baadhi ya nyumba ingawa ni chache, Maka imeanza kubadilika badilika sasa kuonekaniwa. Kwa hivyo akaomba Maka, Allah tabaraka wa taala ajalie huu mji ni wa amani. Mji ni wa amani, si wa amani? Ibrahimu aliona ni wa amani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahakikishiwa kwa Ibrahimu aliona athari ya kwanza, watini wa zaitun wa turi sinina wa hadha albaladil amin. Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ibrahimu aliona wakati wake, awalam yarau anna ja'alna haraman amina. Hawa wanaokupinga wewe hawaoni kuwa sisi tumejalia haram Makka amina, wayutakhatafu nnasu min hauli. Lakini miji mingine pembezoni mwa Maka watu wanachukuliwa, watu wanapotezwa. Leo kinachoitwa kidnap, mtu atoka Isha hakufika nyumbani, kesho asubuhi tuangalia polisi hayuko, hospitali hayuko, wapi? Ampotezwa huyu, amechukuliwa, amenyakuliwa. Si mambo ya leo, yameanza tangu zama hizo za nani? Za Ibrahim, na mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kunyakuliwa na kupotezwa na kuchukuliwa, hawajulikani lakini Makka alhamdulillah, amina, ni mji ulio na amani. Hawa mitume wallahi, kila mmoja huna dhambi ukaomba kama Adam upate athari hii. Nyumbani huna matatizo ya watu wako kufata dini, kuswali na mke kuwa katika njia mustaqim, huna tatizo hilo, ukawa kama Nuh, ingawa wewe hutomwapiza, ukawa kama Firaun. Mji wako wewe na familia yako na watu wako mnakosa amani, saa ingine hamsikizani, huna amani na watu wako. Omba kama Ibrahim, una maradhi hayatoki, omba kama Ayub alayhi salam. Wataka mtoto, omba kama Zakaria alayhi salam. Umepatikana mahala huna namna, waweza kuwawa, omba kama Yunus alayhi salam, ambaye aliingia katika kanwa la nini, la yule samaki. Kwa hivyo ukiangalia kila kitu mitume ashatangulia. Kwa nini sisi tusiwe ni wenye kuwaiga hawa mitume? Na hakuna dua bora kama dua za mitume. Nachukua fursa hii kumwomba Allah tabaraka wa taala kwanza atupe himma ya kuomba dua, sababu hii himma imepungua sana sana sana.
Pili, Allah tabaraka wa taala atakabali dua zetu kwa yale yanayotufaa, yenye ambaye atatuletea mapema tuletee mapema, ya kutuwekea siku ya kiyama atuwekee, na yale ambayo atatuondoshea mambo mazito, majanga na misiba, Allah tabaraka wa taala tutie katika hizo zote tatu, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Leo tutasimama hapa mpaka Allah akitujalia mhula wa tatu, term 3, tukija kumaliza darasa letu. Nachukua fursa kwa taadhim na kwa heshima shekhe wetu ambaye kiongozi wetu wa da'wa, Allah tabaraka wa taala mhifadhi, ampe afya na ampe hima ya kuendelea na kazi hii kubwa ya muda mrefu. Allah mlipe kuanzia alipoanza mpaka kule anakojua kwamba itakuwa mwisho wake ni lini. Sheikh Bahero, na namuomba kidogo mawili matatu, watu wana hamu ya kusikia sauti mmoja. Ni mimi nimempeza kusikia sauti moja kwa moja, ingawa nasikia kwa vyombo tu, safari huko safari huko na hapa, lakini moja kwa moja nimempeza sana shekhe wangu. Sheikh, min fadhlik, tafadhali na kuomba njoo na wewe kidogo angalau shaliki shaliki na utilie pondo kikwechu. Shukran, jazakumullah khair.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Awalan, Sheikhuna al-Fadhil Sharif Abdallah ni yule shekhe wetu tunayemjua, shekhe ambaye faida zake huwa ni nyingi sana achukuapo fursa ya kuzungumza. Kipindi akikichukua Sheikh Sharif kwa maelezo, ni mmoja kati ya maduati wenye faida nyingi sana. Sheikh Sharif hafidhahullah ni yule niliyonukuu jana maneno yake katika kalima wakati wa salatu tarawih, baada tarawih, nikamnukuu aliyoyasema niliyoyasikia kwa amana ya kielimu. Amana ya kielimu ni kumtegemezea mwenyewe mtu alilolisema. Nafikiri nilimnukuu jana, na haya ambayo nimemnukuu nayo jana katika kalima ya baada tarawih ameagusa leo. Nikiingia nimemsikia huko katika pointi hizo. Nilimnukuu wakati alipozungumza kuhusiana na mtu kurekebisha kwenye mitihani katika kujisahihisha yeye mwenyewe kwenye first term na second term na term ya mwisho. Jazahullahu khairan. Ni mifano yenye sura ya kukubali akili mbali ya kukubali dalili. Hizi ndizo faida zake. Na mimi juu ya kuwa ni miongoni mwa duati, lakini ni shekhe mmoja ninayependa sana kumsikiliza sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu ana shakhsiyan astafidu bimuhadharatihi wa bikalimatihi, nastafidi sana katika mazungumzo aliyozungumza. Sisemi hutilia taaliki, na yeye hupenda kusema nije pengine niweke taaliki, lakini hapana. Nikikaa baada ya kuzungumza Sheikh Sharif, hukaa pengine kwa faida zile alizozitoa na mimi kawa nastafidi nazo.
Takupa mfano katika mazungumzo amezunguka sana kwenye, alizungumza kuhusu salamu, akazunguka katika dua, akazunguka katika kadari. Angalia, kwa kipindi kifupi nimekaa na nimesoma, na ndipo pale tukahusia watoto wetu, jitahidi kukaa mbele ya shekhe. Shekhe aweza kukupa maalumati mengi kwa kipindi kifupi tu ukiamua kumsikiliza kwa ikhlas. Kipindi kifupi amezunguka kwenye mengi, lakini kiini cha mambo haya matatu nimeyapata. Moja, salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humcheguza mja wake mawili, lakini Mwenyezi Mungu kwenye kumcheguza mja wake mawili akawa kwenye mawili hayo kuna analolipenda zaidi kwa kumtakia huu mja kheri zaidi, akilishika zuri zaidi alipendalo yeye. Mfano, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, musalimiwapo, kwa lugha ya kikwetu mwankuliwapo kwa hii salamu. Wanasema fahayu bi ahsana, wanasema fahayu bi ahsana. Hii ahsana ni kwa maana ya uzuri zaidi apendao yeye, au penda zaidi juu ya kuwa waweza kumrudisha na likawa ni zuri. Assalamu alaikum wa alaikumussalam, nzuri. Assalamu alaikum wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka hili alipenda zaidi, ili wewe ulichegue hili, Mwenyezi Mungu akupe ujira zaidi. Istafadna min kalami Sheikh, tumefaidika kwa maneno yake. Moja, salamu. Mwenyezi Mungu kusema fahayu bi ahsana, bila shaka ni mzuri zaidi. Ni fakhari kwetu kubwa sana hili la kuwekewa salamu. Pana na mambo alotupangia Mwenyezi Mungu, twaona umuhimu wa hili la salamu. Angalia wewe nani, mfano wewe nani, pengine kwa wepesi waweza kusema mimi ni Huseini. Sikukusudia hivyo. Wewe nani, kwa maana kwenye akida na dini, akida na dini, man anta, jawabu litakuwa nani? Vipi? Ana muslimu, au sivyo? Ana muslimu. Angalia hii ana muslimu, mimi ni Muislamu. Alokwicha wewe ni Muislamu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulia jina la kukuita Muislamu, na fiqhi ya Qur'ani tukufu yatupa maelezo haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akakuita Muislamu. Madinuka, ukiulizwa dini yako dini gani, jibu litakuwa dini gani? Aliislamu. Kwa hivyo akakupa jina Muislamu, kwa hivyo alikuchagulia ili jina, hukujichagulia. Kisha na dini yako ikawa ni alislam, inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Kwa hivyo pia dini hukujichagulia, akakuchagulia. Safi, Muislamu, dini ya Uislamu, sawa. Akakuchagulia na maamkuzi, maamkuzi akakuchagulia ikawa nini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia nsururu akakuchagulia, ikiwa ni Muislamu nimekuchagulia hilo jina, kakuchagulia dini ikawa ni Uislamu, nimekuchagulia na maamkuzi Assalamu. Haikuishia hapo, hau unayatekeleza kwa chaguo lake mwenyewe, basi takujengea na nyumba ya kukulipa na niipe jina Darussalam, nyumba ya amani. Kisha na ile siku ya kukupokea kuja kukuingiza kwenye hii nyumba, pia takupa amri nikwambie, udkhuluha bisalamin aminin. Hayo yote yamaanisha kuwa hani mambo anayoyapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa itoshe wewe ukimwambia mwenzako assalamu alaikum, ni maombi haya ama si maombi? Ni maombi. Utapata kuwa ni maombi ukiyatafsiri maana yake. Amani iwe juu yako na rehma za Mwenyezi Mungu na rahmatullahi na baraka zake. Na ukinjibisha wanjibisha hiyo, kwa hivyo mwatakiana amani, kuombeana amani na kuombeana rehma. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuchagulia, aliyetuchagulia haya. Kwa hivyo huwa ni mambo hayana mwelekeo na huwa mambo ya kurengwa kweli kweli. Muislamu ampitapo Muislamu mwenzake asimsalimie, bali huwa mambo ya kurengwa kweli kweli ya mtu kumwambia mwenzake Muislamu usimsalimie fulani Muislamu, mkurengwa kuliko picha kiasi. Tumeelewana vizuri sana? Yaache kwenye mengi. Namba 2, Al-Akh Sharif hafidhahullah amezungumza kuhusu dua, na ni kweli msukumo wa tunaoyafanya baada ya kufanya ni kusukuma tuliyoyafanya kwa maombi, ili Mungu atupe taufiki kwa yale tuliyoyatenda. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya, Ibnul Qayyim fi kitabihi Al-Qayyim Zadil Maadi, volume ya 4, nusu ya kitabu au pengine kitabu kizima, volume ya 4, ameeleza kwa ufafanuzi sana kuhusu masala ya dua. Kimnukuu kimaana, pana kifungu asema dua athari yake huyasukuma yasije maovu yamepangwa yakufikie, dua huyazuia yasije. Dua maovu yakikufikia huyaondosha, lakini kisha akaweka hivi, dua ni silaha ya mumin, wasilahu bidharibihi, na silaha siku zote hutegemea mpigaji. Yule mwenye kuitumia akiwa una nguvu wa kuikontroli ile silaha ataikontroli vizuri, lakini ikiwa dhaifu, ile silaha itakushinda na itakuumiza wewe. Ndipo pale mwenye kuomba mwenyewe alivyo ndio huwa silaha ngumu sana, na mwenye kuomba uovu alionayo ndio hatari yake. Sasa ukiomba uko mzuri sana, ni silaha utaitumia vizuri sana. Ukitaka kuitumia hii silaha ya maombi na wewe ni dhaifu, la tusalli, huswali, mdomo wako ni mchafu, tangamano lako na watu ni chafu, muamala wako na watu ni mchafu. Sasa kisha uombe, huwezi, silaha hii itakushinda kwa sababu hutoweza kuitumia. Na ni hadithi hapo tunaambiwa mtu au amekuja yeye zima mvumbi, mchafu mchafu, na Uislamu unataka unadhifu, na hata mwenye kuomba pia ni awe nadhifu, nadhifu wa mwili, nadhifu wa nguo, bila shaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni nzuri, yapenda mazuri. Tayib. Sasa mtu huyu baada ya kuwa ni mchafu mchafu, kula kwake ni chakula cha haramu, mambo wa mulo wa kupiga watu dafarau, mavazi yake ni ya haramu, maji yake ni ya haramu, kila kitu chake ni haramu, tabaqan an tabaq. Kisha Mtume asema atie inue mikono yake Humwomba Mungu, na yeye ni nyang'anyaji mkubwa wa kunyang'anya watu. Kisha mwambie Mungu, Mwenyezi Mungu niruzuku, nipe baraka kwa hiki nilichokipata. Kama kumwambia Mungu, mbariki Mungu kwa hiki nilichokijepa, mbariki Mungu kwa hiki nilichonyang'anya watu. Ni kule kuomba kwa madhambi. Mtume asema ajibiwe nini mtu kama huu? Vipi ajibiwe? Alhamdulillah, ni faida hiyo tumeipata kwa al-akh. Kisha twaweza sisi kupitia kwa darasa tuliyopata, mtu weza kasema amenikadiria Mungu, sijaala njaala, amenikadiria Mwenyezi Mungu. Sasa mfanyeje na nijaala? Ufanyeje nijaala? Sisi twajua. Sheikh Msallam, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema yana nguvu majaliwa yamfikapo kivumbe. Alitoa msemo huo tena, alitoa msemo huo kwenye nudhumu zake, alisema hivi sumu, sikiliza hizo kadari na hiyo majala tunazosema, sema sumu haina wakula ila asiyechambua. Aloandikwa jahala ni lake la kumvua, hata wavanikibula hakifai kuswaliwa. Yana nguvu majaliwa yamfikapo kivumbi. Ni kweli majaliwa yakikufika yanao nguvu, majaliwa nkadari za Mungu. Sasa huwezi kusema nkadari basi hata la kadari huondoshwa na kadari, na kadari iko mikononi mwake Mungu. Hutusurufu sisi katika bahari ya kadari, kwenye mema na kwenye maovu, kwenye shari na kwa kila na kwenye kheri. Sasa ikiwa yeye ndiye nsurufu wa kadari, kadari haitaondoshwa isipokuwa na kadari yake yake mwenyewe. Sisi wasiwasi ni wakazi gani? Takupa mfano. Ukiugua ni mgonjwa, nkadari Mungu amekukadiria. Utasema basi ni mgonjwa mimi, jaala amenijalia Mwenyezi Mungu, hata nkae tu nifilie mbali. Hapana, kuna na kadari ya kukutoa wewe kwenda kutafuta matibabu. Kadari ya wewe kuwa ni mgonjwa ikaondoshwa na kadari ya kupata tiba. Kadari ya Mungu alokukadiria kukosa chakula akakupa kadari ya kutoka kutafuta chakula ukakipata. Ndiyo milango ya kadari, shati tuwe makini sana. Istafadna min asheikh. Akhiran, kwa dakika tatu zilizobaki, ikiwa ndio kipindi chetu cha mwisho wa 11:30. Allahumma, ikiwa kuna faida zaidi ya mashekhe, alhamdulillah, huwa mko tayari kuwasikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja al-akhi al-fadhil kushuka kutoka alipo, kutoka alipo Mungu ni kutoka kwenye arshi yake kuja kwenye samau dunia. Huja kwa nini? Likaelezwa lengo, huja kanadi. Mmoja katika kunadi kwake, yuko mwenye kutaka istighfari ni mughufirie, yuko mwenye kutaka kuomba ni mjibu. Kwa hivyo haombi mja kwa njia zitakiwazo akaata kujibiwa kwa hapo na hapo ama kwa kuchelewa, hivyo vyote, lakini jibu liko. Dalili ni kwa kuwa Mtume asema Mwenyezi Mungu ana haya sana, huona haya sana mja ainushapo mikono kumwomba, kisha amregeshe sifur sufur, asijibu alitakalo. Huona haya, ana haya sana. Ina maana gani? Ina maana ukiomba utajibiwa vovote atakapokujibu kulingamana na mashirio aliyotushiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tuna taarifa kwenye kitabu Rayyan kinasema Mungu hukasirika mja asipomuomba kama anavyokasirika mja aombwapo. Alaysa kadhalik? Angalia, mja ukimuomba kukitimia mara mbili huwa ashakorofika. Ah, tuati naye hu. Tumefahamiana sana, kukasirika. Na tena nitakupa taarifa, aweza mtu mwanadamu akwambia, siku ya kwanza ukaenda kumwomba Sheikh, Na nakwambia isiwe leo tu, 24 saa, we wakati wowote, tafadhal mashkuran, njoo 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 njoo, wajib wajib. Ashike kwa kuwasikia wanadamu uko pale pale, eh? Au mathalan umekuja ukafuturu naye, mara mwenye nyumba akwambia, bwana, isiwe leo tu, wakati wowote, wakati wowote ukija kile kilichoko tutafuturu pamoja. Ashike tu, lakini ubinadamu uko pale pale. Siku wa kwanza ukigonga tafunguliwa, siku wa pili yeye yeye tapiga kituno, na ni wewe ulioruhusu. Lakini Mwenyezi Mungu hakasiriki akiombwa, na bahari yake Mwenyezi Mungu haipungui. Lau anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa jinnakum, na majini yenu, wa insakum, na binadamu wenu, qamu ala sa'idin wahidin, wakasimama kwenye uvanda mmoja, fasaaluni, kisha wakaniomba wote, faataitu kulla wahidin mas'alatahu, kila mmoja kampa alivyoomba. Manakasa dhalika mimma indi, hakipungui chochote katika vilivyomo kwangu, ni kama isivyopunguza sindano inapototwa kwenye bahari. Ndivyo alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anaposhuka kuja akasema, nani mwenye kutaka istighfari nimfanyie istighfar, nisamehe. Sasa mwisho nasema hivi, ni hushuka ni yeye, lakini kushuka atakavyo yeye, kushuka kimungu kutoka alipo kuja kwenye samaa dunia. Itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunalithibitisha alilolithibitisha kwamba yuwashuka, si kama mmoja kwa chuki zake alikuja masala kisha akaja akasema kwenye khutba ya Ijumaa, Bahero amesema Mungu hushuka kutoka kwenye arshi kama yeye anavyoshuka katika mimbar. Sikusema hivyo, ilikuwa saumu imeishika na hakula daku, hakufunga. Basi ndio akawa sasa huu kulepukwa kisampuli, na ndio desturi, mtu ikiwa hakula daku saumu yake huwa saumu ya maneno maneno. Sikuinuliwa kamwe kula daku. Funga kama waweza, kama ufungi endelea kula, na ukiulizwa sema kwamba kwa sikula daku. Sasa huwa atakula daku na huwa ni utungu, ikipambazuka ameona bibi amenkarangia kuku wake sawa sawa, eh? Pilipili mzuri ya kuvutia, kinywaji hapo, mchele mrembo amekupikia vizuri. Sasa baba akapambaukiwa, kaona mezani vile vile hazikufunguliwa, wasemaje saumu antana hiyo? Salamu ukinitolea itakuwa matatizo wako wacho sampulio, hutaka kututoa ruhu hatia hawakula daku. Kula saa 5, ukilala ulale moja kwa moja. Sasa akasema, lakini la, vitabu vinatuambia hii anuzulu, kushuka kwake Mungu ni kama alistiwau, ni kule kulingana kwake, ni kama almajiu, kule kuja kwake, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kwa hivyo sisi tutathibitisha, sisi tutasema fanuzulu ma'lumun wal kayfu majhulun wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalagh wa alaina aliman wassualu anhu bid'a. Jazallahu ala sheikhina khaira aljaza. Ajua tunampenda shekhe wetu huyu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nafikiri ajua katika wanaompenda katika maduat Sheikh Bahero anampenda sana tena sana, na si makosa kusema hivyo, kwa sababu Mtume anataka ukimpenda mtu umwambie asaku anakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Na biidhnillahi Mwenyezi Mungu atatukutanisha mimi na yeye na sote kwa kule kupendana kwetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika Jannatul Firdaus. Kwani kama hamutokaa nyinyi hapa, asingekuwa na nguvu kuleta maalumati, ni kwa kuwa na nyinyi mwavutika kwa maneno mazuri ya Mungu munaoyapenda. Kwa hivyo sote twapendana. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watu saba watakaofunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko, ni walopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waloshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka wakatana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambalo hilo ni nadira sana, wanadhiru kalmadumi, lakini wako waloshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuchukue darasa za madrasa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twakitaka kivuli cha Mwenyezi Mungu, mmoja katika watu saba ni walopendana, na sisi twapendana. Atujalie Mwenyezi Mungu kwenye kivuli chake siku ambao hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hiko. Tuwe na hamu ya kusubiri Alhamisi itakayokuja kwenda kwenye kifungu cha tatu, kama sikukosea, nina hakika tutastafidi zaidi mbali ya mashehe wetu wengine. Na musisahau kesho yaumul Jumaa inshallah kumswalia Mtume sana, na baada al-asri kesho tutakuwa na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani kwenye mwanzo wa suratu Dhuha baada ya kuikamilisha suratu Sharh. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wala taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.